Hapa ni katika eneo la Kikwajuni. Nyuma yangu ni hali halisi ya majumba maarufu ya makaazi ya Mjerumani. Majumba haya ambayo yamevuka tayari nusu karne, ambapo hadi sasa bado wananchi wanaendelea kukaa licha ya hali yake kuonekana kuwa ni hatarishi. Hivi karibuni kuliibuka taharuki kwa baadhi ya wananchi baada ya kupokea taarifa kutoka serikalini ya kutaka kuondolewa katika nyumba hizi na kupisha ukarabati na ujenzi wa nyumba mpya za kisasa katika eneo hili. Kamera za Wasafi zimemulika kila kona ya eneo hili kutizama mandhari halisi ya nyumba hizo, na baadaye tulipata nafasi ya kuzungumza na mmoja ya mjumbe katika kamati fupi iliyoundwa kwa ajili ya kufikisha ujumbe uliotoka serikalini ukibeba dhamira ya namna gani ya kuwaondosha na kuwasikiliza wananchi juu ya uondoshwaji wa maeneo haya ili kupisha ujenzi wa mradi huo mkubwa wa nyumba za kisasa.
Mimi kwa hilo nilitaka kusema, uwekezaji kubadilisha mji si jambo baya. Wakati wa Mzee Karume alipokuwa anajenga nyumba zile, hizi nyumba zote hizi zimepigwa X. Zote zote huko kwa ajili bondeni kwenu kule X wa Majongo, Miembeni, Mwembe, mote zimepigwa X. Lakini bahati mbaya wakamdhulumu yule mzee wetu, lile jambo likawa halikuendelea. Sasa nini lifanya rais wetu huyu? Unaona, ni ile misingi iliyowekwa ya kutengeneza mji wetu ili watu wapate makazi bora. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono uwekezaji ili tupate maisha bora.
Kwa kweli tulikuwa na taharuki kubwa sana kama wakazi, na tulipokea barua iliyoandikwa tarehe 21 ya kutupa miezi mitatu kuanzia tarehe ya barua ile tuhame katika majumba haya kupisha ujenzi wa majumba haya, na barua ilielekeza kwamba kutakuwa kuna vikao ambavyo vitafuata. Kwa kweli tulipata taharuki kuona kwamba inakuja barua na kalenda inaanza na havijaanza vikao, alafu ikafuata barua na kalenda, yani kipindi ambacho kimetolewa. Basi tukaitwa kunako vikao na mkuu wa wilaya na tukajaribu kueleweshwa kitu gani ambacho kilichopo, na kwa kweli mkuu wa wilaya na shirika la nyumba wamekiri kwamba ile barua kuna utaratibu kidogo kama ulikosewa kidogo katika kutoka ile barua. Kwa hiyo tukafanya kikao kwa mkuu wa wilaya. Kikao hicho kikapelekea kufanyika kikao kwa mkuu wa wilaya pamoja na katibu tawala. Sasa vikao vyote hivi viwili vilikuwa vina lengo la kutufahamisha sisi wananchi ambao tuliotikia wito wa kwenda kule, na tukafahamu, na vikao hivi vikaunda kamati iliyopelekea agizo kubwa la hii kamati sio kuwaamulia watu wengine, sio kuwaamulia wakazi wengine Kikwajuni. Kamati hii imeundwa kwa ajili ya kuchukua mawazo ambapo tulokwenda tukufahamishwa. Kwa hiyo tuyachukue yale ambayo tumefahamishwa, tuwapelekee wananchi na wao wafahamu kile ambacho sisi tumefahamishwa. Na yale tulokwenda nayo, kwa sababu tulikwenda tukiwa wakali, kwa tukazungumza kwamba si utaratibu, hatuwezi kuhamishwa hivyo. Kwa hiyo tukapewa baadhi ya majawabu, yakaja pale baadhi ya majawabu kwamba kipi kitafanyika na vipi itakavyokuwa. Sasa jukumu la hii kamati ni kuanza kupita kwa wananchi, kuzungumza nao, kuwaelewesha kile ambacho sisi tumeeleweshwa, kwa sababu na sisi pia ni wananchi, tunakaa na majumba hayo. Halafu tunayaandika haya yote, tukisha kuyaandika kitafanyika kikao cha pamoja baina ya wananchi wote pamoja na serikali kuu ili kuweza kuona kwamba wapi tunakwenda. Sasa leo tumekaa kikao chetu cha mwanzo tukiwa kama kamati. Kamati imekaa kikao cha mwanzo na tumekuja na mapendekezo, kwanza tuongeze baadhi ya watu ili hii kazi iende kwa haraka, kwa sababu siku ndo zinakwenda na muda ndo hivyo unakwenda, hamsubiri mtu. Kwa hiyo tumependekeza majina baadhi ya watu waweze kuingia, lakini kikao hicho tumeshahidishana vile vile leo kwamba tuende tukaseme, tukawaambie wananchi tulichoambiwa. Hatuendi kumshawishi mtu akubali wala hatuendi kumshawishi mtu akatae. Hata hivyo kumezuka maneno hapa, kumezuka clips ya mitandaoni, kuna mabarua ambayo yanatembea mitandaoni. Kiukweli mabarua yale na clips zile hazina uhusiano na sisi tukiwa kama kamati. Sio miongoni mwetu tuliosema yale, kwa sababu hatuna mandate ya kuamulia watu.
Jukumu letu kubwa la hii kamati kwamba tulichokisikia baada ya kwenda na masuala yetu tukawaeleweshe wenzetu tulikuwa tuna masuala gani, tumejibiwa nini, serikali waliotuambia wao nini wanataka kufanya, halafu tena wananchi na wao watoe maoni yao. Then hapo tutaitisha kikao kwa ajili ya watu wote pamoja na serikali kuweza kuona vipi tutakavyokwenda. Kwa kweli sisi tuliokwenda pale tulikwenda kwa lengo la kuweza kuona kwamba hatukutendewa haki kuhamishwa kwa namna ile au kuambiwa tuhame kwa namna ile. Tuliona kwamba hatujatendewa haki, na tukajaribu kuzungumza kuonyesha kwamba hatuna utayari huo tukiwa kama wananchi. Hapo kabla ya kamati kuundwa, tukiwa kama wananchi hatuna utayari huo, hatuko tayari kuhama kwa taratibu hizo ambazo za barua kama inavyoelekeza. Lakini serikali ilitufahamisha, ilituambia kwamba kuna makosa kweli kunako kwa hii barua ilivyotoka, lakini azma ya serikali ni kwamba tukubaliane na wao. Mpaka sasa wana njia mbili kuu ya kutuhamisha, lakini mbali ya njia mbili kuu vile vile wana utaratibu wa kuturejesha. Lakini wao serikali kama serikali hawana azma ya kumdhulumu yoyote wala kumpaisha yoyote, kumpa nafasi ambayo si ya kwake. Hivyo mkurugenzi ameeleza wazi, mkuu wa wilaya ameeleza wazi, makatibu ameeleza wazi, hawako hapa kufanya utafiti nyumba ya nani kaipataje na namna kama hiyo. Wako hapa kuhakikisha kuwaomba wananchi kwamba watahamishwa kwa utaratibu, na utaratibu hizo aina mbili ni kwamba ya mwanzo atapewa pesa atakayetaka kupewa pesa za kwenda kukodi sehemu, au atapatiwa makazi mtu enda kakae kwa muda atakayehitaji kupata makazi. Option ni ya wananchi watakavyoamua. Na kurudi, mtu atarudi kwa mujibu wa position yake aliyotokezea. Mwenye vyumba vinne atakaa kwa vyumba vinne, mwenye vyumba vitatu atakaa vyumba vitatu, na hali kuendelea kama hivyo. Lakini vile vile ni kwamba serikali wao wamesema kwamba wao wako tayari hata kama wananchi wote watachagua kukaa chini, wao hawana shida, yani ground floor au ghorofa ya mwanzo, wao hawana shida. Tutapewa priority ili kuweza kuona kwamba tunafaidika na huo mradi, mafaidiko makubwa yatakayopatikana. Sasa hiyo ndo azma na hayo ndo maelezo ambayo tumeyapata tulivyokwenda kuna kwa vile vikao. Sasa haya tuliyoyapata na mengineyo na taratibu nyingine zote hizi, tunataka sasa tuende kwa wananchi tukawaelezee kitu gani ambacho kilichopo, tukae kwa pamoja, alafu yatoke maamuzi tuweze kuona kwamba either zinajengwa au hazijengwi. Na mkurugenzi amekuwa clear kwamba tukihisi kwamba hatuhitaji labda hizi nyumba kujengwa, basi haina shida, yatatafutwa maeneo mengine watu ndio wakajenge. Lakini kama tunahisi kwamba ni kweli nyumba zimechakaa, kwa sababu mambo tofauti yanaelezwa kwamba hizi nyumba lifespan yake ni miaka 50, wengine miaka 45, yani vitu vina kama hiyo. Lakini kiukweli nyumba zimechakaa. Kwa hiyo zinahitaji moja katika mawili, either kurekebishwa au kujengwa nyumba nyingine. Kwa mfano ukitizama hizi nyumba utagundua zote zina mabati juu, lakini original sketching yake hizi nyumba hazina mabati. Lakini hii ni kuonyesha kwamba kuna uchakavu kunako hizi nyumba, na ukizitizama unaziona zina hali tofauti. Kuna wengine wamezitengeza nyumba, kuna wengine ziko vile vile, kuna wengine kuna hichi, kuna vile. Kwa hiyo kuna kitu kinahitajika. Sawa. Kwa hiyo taharuki kubwa iliyokuwepo ni kwamba watu walikuwa hawajajua vipi watatoka na vipi watarudi, lakini hilo limekuwa wazi na serikali kuu kwa sasa. Ndio maana imeundwa kamati kwenda kuzungumza na wananchi, kuambia yale ambayo tuliwaambia, kwa sababu ilikuwa mwanzo ilikuwa twende sote kwa pamoja, lakini wananchi kutokana na jazba, hasira ikashindikana. Ndio maana wakaenda wachache kuchukua yale kuja kuambia wananchi, alafu je tukae kwa pamoja sote baada ya kujadiliana wananchi sote tunataka nini, alafu ndipo serikali ifanye maamuzi. Haya mabloki yako mabloki 14, lakini kwa taarifa niliyokuwa nayo manake hizi kaya ni kaya kama 240, yani nyumba moja moja 240. Sasa kikao chetu kinachokuja ambayo tupo nako kikao sasa kuitoa tarehe, tunatarajia kwamba kila nyumba moja itoe watu wawili, tuje tukae tuwaeleweshe tulichoeleweshwa sisi. Cha msingi hapa kufahamu ni kitu kimoja, wananchi wasichukulie labda sisi ni serikali. Sisi sio serikali, sisi ni kama wao, sisi ni kama wao. Kuna hizo kaya 240 zitakazoitwa, na mimi nipo na wengine walio kwa kamati, sote tupo na sisi vile vile tunalilia maslahi yetu Kwa hiyo tusichukuliwe kama ni maadui tu kwa upande wa serikali, hapana. Ikibidi kama watu watasema kwamba tupewe pesa na kila zikiwa nyingi, na mimi nitafurahi kwa sababu na mimi napata hizo pesa. Kwa hiyo tusichukuliwe au sisi kamati tulikuwemo kwamba labda tuko kwa upande wa serikali tumenunuliwa, hapana. Sisi kitakachofaidishwa kutoka serikalini na sisi tutafaidika, lakini tunachokuja kukifanya ule ule uelewa tulioupata wakati wao hawakuwepo na kikao, kuja kuwapa, halafu tushauriane, tutoke na kitu kimoja tukapate mafanikio yetu. Nani asotaka kwa kuna nyumba nzuri ya vyumba vinne, nyumba ya kifahari ya kisasa ambayo kuijenga kwake inaweza kugharimu hata milioni 400, milioni 500. Sote tunataka. Kwa maana hiyo ni kwamba taharuki tunaomba hiyo ipungue kidogo, ili tuweze kuona kwamba tunafikia kunako lengo halisi la mafanikio.